Nimefika hapa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Kanda eneo la Mitengo hapa Mtwara kwa ajili ya kuja kumwona kijana wetu anaitwa Ozil, ambaye nafikiri wengi mlipata taarifa jana kupitia mitandao ya kijamii lakini na vyombo mbalimbali vya habari kwamba ana changamoto kidogo ya kiafya na anahitaji matibabu. Baada ya kupata taarifa hizo ni ambazo kimsingi ziliwasilishwa kupitia vyombo vya habari, ambao ninyi wanahabari mmefanya kazi nzuri sana ya kufanya hata sisi viongozi tukajua changamoto ya kijana wetu Ozil. Kimsingi ni mheshimiwa diwani kata ya Mayanga ambayo huyu ni mwananchi wake. Ndio aliibua hiyo changamoto akawasiliana nyie na baadaye akaileta kwenye vyombo hivi kupitia ninyi. Kimsingi tumefika hapa na tumemwona kijana wetu yuko kwenye mikono salama sasa hivi chini ya madaktari wetu katika hospitali yetu hii ya rufaa ya Kanda. Tunawashukuru sana kwa hatua za awali ambazo tayari madaktari wetu wameshaanza kuzichukua. Mtoto kashapumzishwa, wanaendelea kummanage vizuri na kwa bahati nzuri wameshaanza kufanya assessment ya kuona kama operation hiyo itafanyika kwa namna gani, lakini wametuthibitishia uwezo wa hospitali yetu ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kawekeza fedha za kutosha. Uwezo upo na madaktari bingwa wapo. Cha muhimu wanafuata taratibu zao za kitaalamu ili kuona huyu mtoto wetu anapataje matibabu kwa haraka.
Awali ya yote kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mchango wake, lakini pia ni mshukuru Mheshimiwa DC ambaye naye ameshirikiana na mimi bega kwa bega kuhusiana na hilo swala. Lakini naomba niwatambue wadau wafuatao, especially kuna WhatsApp group la Makonde Plateau, Mtwara na Uwekezaji, Mtwara Biashara Connection, Shirikisho la Walimu. Lakini kipekee nitambue mchango wa Mudirei, ndugu yangu mjumbe wa halmashauri kuu mkoa, ndugu yangu Isa Chilindima ambaye ni mdau wa maendeleo wa mkoa wa Mtwara, bila kumsahau dada yangu Binti Kaporo ambaye anauza vitumbua lakini naye akahamasika na kumchangia pia, pamoja na Mzee Murji, lakini wananchi na wanajamii kwa ujumla. Lakini ndugu zangu wananchi wa Mtwara, katika kila jambo mimi huwa najifunza. Nilichojifunza kwenye hili ni kwamba kuna ushikamano na umoja wa wananchi wa Mtwara. Jambo nilipresent kama kwenye saa 3 asubuhi, saa 4, lakini mpaka jioni majira ya saa 3 usiku tushatimiza lengo na watu wakawa wanaendelea kutoa. Mchango wote uliokusanywa ni takriban milioni 1,575,000 ambao tumemkabidhi mkuu wa wilaya na kumkabidhi mkuu wa mkoa kumpatia Mama Ozil. Lakini pia naomba nitoe wito mmoja kwa uongozi wetu wa mkoa wa kiserikali. Vitu hivi vinatokana na hali duni ya kiuchumi huko vijijini. Tuangalie kwa jicho la utofauti kidogo, tuangalie tunaweza tukaitransform Mtwara kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine vipi. Lakini binafsi mimi niwashukuru sana wananchi na wanajamii wote waliochangia. Mimi nitaendelea kuchangia kwa kutafuta watu ya hivi hivi, na mnivumilie sana, nitakuwa nalileta kwenu na tushirikiane kiufupi.
Ni kweli tumepokea mgonjwa punde. Ni mtoto aliyezaliwa ambaye alikuwa hana tundu la haja kubwa na ana umri wa miaka 6. Sasa alipozaliwa, kitaalam ni kwamba tunapaswa tumtengenezee njia ili aweze kupata haja kubwa kama wanadamu wengine. Lakini kabla ya kufanya hivyo, mara nyingi tunaweka tundu la bandia pembeni ili kutengeneza njia baadaye. Sasa mtoto huyu alipata matibabu ya awali karibu miaka 6 iliyopita alipozaliwa, akawekewa tundu bandia, kisha akapangiwa kuja kuwekewa tundu la kudumu muda mfupi baada ya hapo. Lakini kwa sababu changamoto za kiuchumi alishindwa kutimiza jambo hilo mpaka alipoletwa kwetu. Na alipoletwa kwetu na tumempokea vizuri, na hospitali ya rufaa ya Kanda ya Kusini Mtwara ina uwezo wa kurekebisha matatizo haya, na kwa kweli tutaifanyia kazi na tutamhudumia, na bila shaka muda si mrefu atarudi kuwa kama watoto wengine na kama wanadamu wengine baada ya kumwekea tundu la haja kubwa.
Nashukuru sana Watanzania kwa msaada wenu, mmenisaidia sana, Mungu awabariki sana.
Aendeleeni kukubariki, kuwabariki. Kifupi, asanteni sana Watanzania, nashukuru sana.